When someone is preaching the gospel, Shepparton is very slow, small.
Oh, watu Wanapotoka wanaenda kule pembeni,
When people go outside there, they start going to the corners.
labda utaambia utakutana na mwenyewe hakufika mkanisa.
You can find even the one who didn't come to the church.
Wamoja wanaanza sasa, sema bwana ule bwana akihubiri kweli mimi sipendake.
And I said, "What is that man here preaching? I don't like it."
Basi kuna maneno ya bilinganini hapa, naleta injili ya Yesu Kristo.
There is no word from the building and in here. This is the gospel of Jesus Christ.
Injili yenyewe ninaleta hapa ni ya Yesu Kristo.
This gospel is for Jesus, Jesus Christ.
Anayechukia mwenzake ni muuaji.
So the one who hates his brother is a killer.
Nataka nikwambie neema, neema ni kali, ni kali sana kuliko sheria.
I want to tell you, the grace is very strong. The grace is very strong more than law.
Tunaishi hapo Australia sisi sote, hakuna mwenye balishafunga se iko mkape na mwenye balishafunga kama walimsingizia bo alijitetea, na kama ilikuwa kweli alifunga kwa makosa yake.
We live here in Australia. Yeah, here in Australia, no one have gone to the jail, and some have already gone to the court, but they didn't go to jail. And if they go to jail, it's by their own fault.
Sababu gani watu hawafungwe? Kwa sababu wanaheshimu sheria ya nchi.
Why people cannot go to prison is because they respect the law of the country.
Watu wanaheshimu sheria ya nchi, lakini sheria ya Mungu ndio wanatupa kule pembeni.
They respect the law of the country, but they don't respect the law of God.
Sheria ilikuwa inasema hivi, ule mtu ambaye anatosha mwenzake jicho naye wamtoshe jicho.
The law says that if you remove the eye from other person, and your eye too, you will be removed.
Lakini neema inasema hivi,
But what the grace says,
ukiangalia tu mtu mbaya unambei yule na macho hivi,
if you blink your eye to your brother, you need to be killed.
unastahili hukumu. Lakini ile wakati wa sheria ungemwangalia mubaya haukumtosha jicho, utaenda tu.
But at the time of the law, you will just even blink on, but you will be free.
Sheria ikasema hivi, ule mwenyewe wenyewe nakamatiwa kwa uzinzi wauawe kwa mawe.
But the law said, the one who will be found doing fornication, let them be killed.
Lakini neema inasema hivi, anayemwangalia mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini.
But the grace said this. When you look on the women with lust, you have already committed adultery with her inside you.
Yaani neema hayo inaangalia mambo ya ndani ya mawazo ya mafikiri, lakini sheria haikukuwa pale. Sasa neema inaongeza vile nawe kubingine.
The grace looks something that if from inside things. The law didn't look from inside, but the grace look from inside.
Tuko hapa na ndugu Die, ikiwa mroho yangu namchukia Die, manake Mungu ananikondane, niko muuaji.
Yeah, I'm here with Brother DMRC. If I hate Brother DMRC, God has already counted me as a killer.
Na mkanisa musiwe na ujanja ujanja wa kuchukiana.
Yeah, let not hate each other in the church.
Yaani ukichukia mwenzako directement uko muuaji mbele za Mungu.
If you hate your brother directly in front of God, you are killer.
Na alama moja ya kuonyesha kama mtu anachukia mwenzake, anaanza msengenya.
And at times that one sign that shows someone hate another one is start gossiping.
Na neno yenyewe anatumia mwa hizi siku,
And this is the word that they use this time.
ule mtu ni mubaya,
That man is very bad.
ule ni mlozi.
That is a witch.
Ulozi nayo haina témoignage zaidi.
Because even witchcraft, it doesn't have.
Ule, kama hawakumkamata anaruka havae, hakuna témoignage.
Yeah, if no one, if they didn't catch you here, there is no proof.
Anasema, ule mama, ule baba, ule kijana ni mchawi.
They say, "Oh, that man, that mom, and that father, they are witches."
Sasa kusudi amuuie urafiki, kusudi amuuie kama ni kazi yenyewe alikuwa anafanya, kama ni biashara ama mambo mengine, kusudi aiharibishi kama alikuwa anachumbiwa, kusudi ile relation iishi, anamchafua.
If they want like to destroy someone in relationship or job or business or wherever, they just destroy their names and they starting speaking bad things against them.
Upendo wa wengi imepoa.
The love of many have already go down.
Siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari.
The last day will be very strange.
Je, unakubali kama ni siku za mwisho?
Do you agree that is the last days?
Na dunia inahubiri siku za mwisho.
Even the world here is a preaching the last days.
Mambo yenye iko inafanyika mudunia leo, mabadiliko ya tabia
What is happening in the world now, The behavior of the countries Is preaching the last days.
inahubiri siku za mwisho. Vita yenye iko Israeli
The war that is in Israel,
inatayarisha, iko inaendelesha siku za mwisho, alama ya siku za mwisho.
is Preparing the last days.
Na mule mwenye atasubutu aseme atashambulia Israeli atajionea.
And someone who will want to attack the Israelites will see himself.
Yule mfalme wa Teherani ule president akasukuma mamissiles asezende zigonge Israeli.
Yeah, that president of President of Iran, he sent missiles to go and kill the Israelites, but he didn't succeed.
Iran. Unajua vyenye Mungu alitumia Ile ilikuwa participation moyo ya Mungu, haiko ya Waisraeli wenyewe.
You know what God used? That it was a
Ile Mungu ndiye alisema sema, acha nionyeshe hawa watu wa dunia kama ningali Muisraeli.
God want to show those people if you are still
Cortège ya avion tatu, ile moya ndio iliona kunguku na ile kunguku ikaibeba mumilima ikalungula yule president na premier ministre mwenye alikuwa anasema batafanya tremblement ku Israeli. Ile tremblement ilipigaka Iran. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia mtu mwenye anabarikiwa usimulaani.
Don't get someone who has already blessed with you.
Na usiwe na zoezi ya kusema sema watu kuwachafua, pana, achana na hiyo.
Don't say bad things about other people.
Unaona bibi ya Wamba iko pale, unamsema hivi, unamsema hivi, kisha sasa unamwona sasa, yeah, bibi ya Wamba unanenepa, na kule pembeni uko unamchafua.
You see Wape's wife and you start appreciating her, but inside you saying, "Oh, this is not a good woman."
Tunaishi siku za mwisho
We are living on the last days.
na vita yenyewe.